Viewers, welcome back to my YouTube channel, Lucy Munyao Media, here once again with a new video. In our today's episode, let me take this opportunity to thank God for giving us another opportunity to see the day. Okay? Yeah, so let's continue being together here in Lucy Munyao Media. Okay? Yeah, in our today's episode, I would like to upload last Sunday's sermon. Eh? 7th Sunday of Ordinary Time. Mwaka wa kawaida, wiki ya saba. Tukaweza kuona Father akitusaidia kutafakari Injili. Okay? Ilikuwa about upendo, msamaha, eh? So kaa pale ukaweza kusikia Father akitusaidia kutafakari Injili. Eh? So if you're new, kindly consider subscribing and press the notification bell so that you may get notified whenever you upload a new video. Kaa pale tukaweza kusikiza Injili ilikuwa namna gani. Keep locked.
Ningeomba wanakwaya watuongoze kwa wimbo Nawapa Amri. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndiyo asili yake.
Leo ikiwa ni Jumapili ya saba ya kipindi cha kawaida, Mama Kanisa anatualika tuweze kutafakari kuhusu upendo, huruma na kusameheana. Upendo ndiyo amri kuu ambayo Kristo alituachia. Ndiposa tunastahili kupenda Mwenyezi Mungu na jirani wetu kwa roho zetu zote. Katika somo letu la kwanza tumesikia hadithi kuhusu Daudi. Daudi alikuwa na nafasi njema ya kumuua Sauli, lakini akakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu ya kwamba Daudi mtumishi wangu haustahili kulipisha kisasi chochote, kwani hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mara mingi maishani mwetu sisi kama Wakristo, wakati tunapokosana huwa tunajipata katika hiyo hali ya kusema kwamba nitakufanyia kile ambacho umenifanyia, siwezi nikakusamehe. Lakini tukizingatia yale Daudi aliweza kuyafanya, nasi tunastahili kumuiga ya kwamba wakati tunapokosewa maishani mwetu, hatustahili kuwa Wakristo ambao tunakuwa na chuki maishani mwetu. Hatustahili kuwa Wakristo ambao wanaolipisha kisasi kwa wengine. Hakika katika maisha yetu tunapokosana sisi kwa sisi, haina haja ya kulipiza kisasi, bali twastahili kutafuta njia mwafaka ya kutatua shida zetu. Vilevile kutoka Injili ya leo, Kristo anatupa amri kuu ambayo ni upendo. Kwa uhakika sisi kama binadamu tunaona ya kwamba ni vigumu kuwa na upendo, kuwasamehe maadui wetu, lakini Kristo leo anatuhakikishia ya kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuwa na roho nyepesi ya kuwasamehe wale wote waliotukosea. Kumbuka, kipimo tunachotumia kuwapimia wenzetu ndicho kipimo kitakachotumiwa kupimia katika maisha yetu ya Kikristo. Mungu ni mwema. Kila wakati. Kila wakati. On this Sunday, we are being reminded of the essential virtues and elements of our Christian lives, such as mercy and compassion.
Love of God and love of our neighbors. Love is the greatest commandment that Jesus left to us. Today, Jesus is giving us enough reasons why we should extend our love to our enemies. Before I proceed to our first reading, I would like to give you the four different kinds of love which we do have, whereby the first kind of love is eros, which means that it is a kind of love which is characterized by our personal feelings. The second kind of love is what we term as a filial love, which means a brother love or a sister love. The third kind of love is the agape love, which means the divine love of God. And the fourth one is the storge, which means the family love. From the first kind of love, that is eros, storge, and philia, they all mirror their loves towards the love of God, because God has the ultimate love in himself, whereby we as Christians, we need to imitate our own loves from the love of God. That's why today we are being taught that we need to love our enemies. But first of all, we need to understand who is your enemy in your life, who is my enemy in my life. That's why today we are being taught that we need to be merciful to all those who hate us. We need to forgive all those who offend us. Remember, by God's grace, we are able to have that heart which is ready to forgive our dear brothers and sisters. This is the same thing which happened to David. When Saul was looking for this man to kill him, and eventually, when David was just moving on, just moving around, he found Saul in a deep sleep, whereby his servant informed David that we need to kill this man because he was planning to kill you. But David remembered the words of God, but you don't need to pay revenge to all those who hate you. You don't need to pay tit for tat. Remember, from our Old Testament understanding, the lesson which these guys were having is that you need to pay tit for tat. But when Christ comes in the New Testament, he changes all those things, whereby he says that you don't need to pay revenge, you don't need to do tit for tat, because revenge only belongs to God. That's why from the book of Romans, chapter 12, verse 17 to 19, Deuteronomy 32, verse 35, it says that do not repay anyone for evil, and do not take revenge, for vengeance is for God. That's why today we are being given a golden rule, whereby we are being taught that do not do to anybody what you yourself would not like it to be done to you. Which means that if I as a Christian, you as a Christian, if you are just wishing another person misfortunes in his life, that is the same thing which will happen unto your life. From the second reading, Paul is reminding us that we received our material bodies and life from our first man, that is Adam. But when the second Adam came, that's Jesus Christ, we were able to receive the Spirit from him. May the same Spirit which received from Christ, may it enable us to have that humble heart of forgiving all those who hurt us in our lives. From our gospel, Jesus gives us a new commandment, Which overrules the Old Testament law of reprisal attack or retributive justice. Humanly speaking, it is difficult for us to love our enemies, but what is required of us is a lot of sacrifice and courage. Those who have received Christ and guided by His Spirit, they are born of the Spirit. Though Christ's new commandment may seem difficult to us, His Spirit and grace will enable us to live these essential virtues and elements of our Christian lives. From the psalmist of today, we heard that Christ is ready to forgive us our sins. That's why when we also read from the book of First John chapter 1 verse 25, it says that if you sincerely confess your sins, God is ready to forgive you from all your iniquities. He is a God of mercy. He is ready to receive you the way you are. Sometimes, my dear brothers and sisters, in our lives, it is quite difficult to forgive our enemies, but today Christ is giving us a good example. He is a role model unto our lives as Christians.
Hope umeweza kujionea tafakari, tuliweza kusaidiwa pale, tukaendelea kutafakari injili pamoja hiyo Sunday, eh? So hope umeweza kuona kulikuwa aje, eh? Hope umeweza pia wewe kulearn. Nilikwambia hapa kila siku tunasoma mambo mapya, mambo mapya, eh? Tukaweza kuona mambo ya msamaha, mtu akikukosea unamsamea, eh? Alafu unampenda. Sio kumsamea tu na kusema, "Ah, wacha akae, hata nilimsamea nikampea Mungu." Hapana, usimpee Mungu. Wewe msamee na roho moja, na umpende pia, okay? Yeah, so asante sana kwa kukaa hapa Lucy Munyao Media. Wacha tuendelee kuwa pamoja, eh? Ndio video ya kesho tukaweza kuona ni ngani. Okay? So asante sana. Wacha tukaweza kuona video ya kesho itakuwa ngani. Okay? We have come to the end of our video today. Kindly consider subscribing, like, share, comment, and press the notification bell so that you may get notified whenever we upload a new video. Bye!